Ndugu yangu, mimi nikwambie kwamba zilizobaki sasa hivi ni siku chache tu. Kama tulikuwa tunahesabu ni wiki, basi sasa hivi zimebaki siku chache sana. Yes, ni kuelekea tarehe 25 pale kwenye viwanja vya Warehouse Masaki. Kinachofanyika ni kile kile, ile kesi kubwa ya burudani ambayo inamkabili mwanadada Jide Lady Jaydee inakwenda kumalizwa tarehe hiyo hapo 25 ndani ya viwanja vya Warehouse Masaki. Time hapa nikwambie kwamba karibu sana kwenye E-News. Kama una lolote njoo tushare pamoja kwenye Instagram, Facebook pamoja na mtandao wa X maarufu kama Twitter. Tunatumia EastAfricaTV. Binafsi jina langu ni Sharpshooter, huko pia kwenye platform zote natumia kama sharpshooter_1. Karibu kwa mara nyingine tena kwenye E-News. Yes, ndugu yangu, leo tuko na DJ Nico Track. Yeye ni moja kati ya watu ambao wamepata kuzishuhudia harakati ama zile hustling za Lady Jaydee toka enzi hizo, lakini ana mafaili mazito sana ambayo ametupatia. Ameanza kuhesabu tuzo ambazo Jide amewahi kuzichukua za kiinternational. Ameniduaza kiukweli, na anasema kama haitoshi kuna mengi sana ambayo anatujuza hapa. Hii ni E-News, mimi ni Sharpshooter, njoo kwenye 1 na 2 za shooter hapa.
Movement za wasanii wa kike nimebahatika kufahamu kuhusu wachache, na mara zote kumekuwa na uchache wa wasanii wa kike katika hii game. Nakumbuka niliopata kuwaona mpaka sasa hivi wakati tunakuwa pamoja, waloni inspire, nilikuwa napenda kazi zao, walikuwa Stara Thomas, walikuwepo Unique Sisters, si wako wapi hao, Lady Jaydee, mpaka kizazi hiki hapa kilichokuja, mpaka sasa tunasikia sauti mpya za kina Yami, akina Zuchu, akina Nandy, akina nani, lakini walioanza ni hao Stara, Unique Sisters, Lady Jaydee. Hao huwezi kuacha kuwataja kama ndio walioweka alama ya mziki wa Bongo Flava kwa wasanii wa kizazi kipya upande wa wadada au wasichana. Yeah. Jide tumchukulie kwamba kama hazina ya mziki wa Bongo Flava. Mkitaka kuleta katika sasa genders, naweza kusema kwa upande wa wanawake, lakini ukiniambia moja kati ya hazina wasanii watano ambao ndio hazina ya Bongo Flava, Jide yupo ndani na atakuwa
Wasanii watano ambao ni adhina Bongo Flava?
Jide yupo ndani na yupo katika namba za juu kabisa. Yeah. Jide ameinspire watu wengi. Unaona tunaanza kuona hawa wasanii wa kina Nandy, akina Zuchu, akina nani, wazazi wao wamewaruhusu sababu ya Jide.
Siniambie bwana.
Jide ana alama kubwa sana katika huu muziki. Unafahamu kama Jide ndiye alikuwa ni msanii wa kwanza wa kike kupokea tuzo nyingi kuliko msanii yoyote.
Unaniambia.
Tuzo BBC, Mnet, Kora, Tanzania Music Award. Jide nikienda kwa haraka haraka hakosi tuzo 14.
What?
Hata tuzo za EastAfricaTV alishinda. Kwa hiyo Jide namweka kama hazina.
Hiyo ni kwa kumbukumbu zako za haraka haraka.
Haraka sijapekua makarabrasha hata moja. Ukinipa hapa niende kupekua na kutajia yani full into details, namjua Jide. Ukiniamsha hata asubuhi kwamba Jide kafanya nini na nini, mimi naanza kukusomea kama table ya pili, 2, 4, 8 hivyo. Yeah.
Nataka uniambie kuna saini ipi ambayo pengine au tukio lipi ambalo pengine unalikumbuka sana kwenye maisha yako ya DJ kupitia historia ya maisha ya muziki wa Jide toka kipindi kile unamfahamu hadi sasa hivi.
Nikiacha mazingira yangu personal, nimeanza kumfahamu Jide na kufahamu kazi zake na ametuinspire wengi. Kwanza Jide alitushangaza kipindi kile tunakuwa. Mimi nimesoma Makongo Secondary pale. Na our artist wa Dazlunda, unaona tulikuwa tunafanya nao muziki. Kuna sehemu yetu tunaita Long Beach. Ilikuwa tukipata mapumziko si hatuendi kula miogo wala chips. Sisi tunaenda zetu kushinda na mistari. So Jide by then tunasoma pale ndo alikuwa akatoa wimbo wake wa kwanza, breakthrough yake inaitwa Machozi. E bwana, bonge moja la video quality, nafikiri walikuwa ni benchmark wale. Alafu ndani ya video ile pale video yani mtu model alikuwa ni mwana ambaye tunasoma naye pale Makongo, alikuwa ni Frankie, tunamuita Frankie Gonga.